Miongoni mwa tweet ambayo iliweza kuzagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni tweet ya kwake afisa habari wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Ally Kamwe, akiweza kuelezea kwamba namba 6 ambaye anaweza kusajiliwa na klabu ya Yanga katika dirisha hili kubwa hajawahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Namba 6 ambaye hajawahi kutokea, kwa maana kwamba tunakumbuka ya kwamba namba 6 alikuwa akivaa Faisal Salum ambaye kwa sasa ameweza kujiunga katika klabu ya Azam FC ya pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Hivyo Ally Kamwe akasema ya kwamba ikiwa kuna mtu ataweza kuotea namba 6 huyo, pengine akaweza kumpatia zawadi. Wadau wengi wa soka wakaanza kuumiza kichwa, hasa mashabiki wa klabu ya Yanga wakawa wanajiuliza, je, namba 6 huyo ni nani na atakuwa anatokea katika klabu gani na vipi kiwango chake, lakini pia umri wake ni upi na anatokea katika nchi gani? Hayo ni miongoni mwa maswali maarufu ambayo wanajiuliza watu wengi kuhusiana na namba 6 huyo ambaye Ally Kamwe anaweza kumzungumzia. Na kuna baadhi ya watu wakasema ya kwamba pengine akawa ni Jonas Gerald Mkude, na ikumbuke tu ya kwamba baada ya Mkude kuweza kuachana na klabu ya Simba, klabu ya Yanga imehitaji huduma yake, na tetesi zinaeleza kwamba atasaini mwaka moja. Hivyo basi watu wakasema pengine akawa ni Jonas Gerald Mkude, lakini ikumbukwe tu Mkude huwa anavaa jezi namba 20 katika mgongo wake, kwa hivyo ataendelea kudumisha namba yake ile ile. Lakini huyu ni nani namba 6 ambaye anazungumziwa sana na Ally Kamwe? Mimi nimeweza kumnasa kupitia vyanzo vyangu na tutakwenda kumfahamu hapa hapa kinaga ubaga. Cha kufanya tu mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Sasa tuanze kumfahamu namba 6 ambaye anazungumziwa sana na wadau wengi wa soka pamoja na Ally Kamwe mwenyewe. Anasema ni sita ya maana, haijawahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Namba 6 huyu ama namba 6 ambaye anazungumziwa na Ally Kamwe, jina lake kamili anaitwa Mohamed Zograna. Huyu ni mzaliwa wa tarehe 29 Oktoba ya mwaka wa 2001. Hivi sasa ana umri wa miaka 22. Ikumbukwe tu ya kwamba mchezaji huyu anakipiga katika klabu ya ASEC Mimosas, lakini hapo awali alikuwa akikipiga katika klabu ya So Arme, ambapo akaweza kujiunga katika klabu ya ASEC Mimosas mnamo Agasti 2 mwaka wa 2021, ambapo amecheza hapo ASEC mpaka mwaka wa 2023, na ripoti zinaeleza kwamba mchezaji huyo ameweza kubakisha mkataba mwaka mmoja katika klabu hiyo, na kitu ambacho watu wengi wanasema ya kwamba mchezaji huyo alikuwa akicheza na Aziz Ki katika klabu hiyo. Hakika pacha yao ilikuwa ni nzuri kweli kweli, na wadau ambao wameweza kumfahamu mchezaji huyo wanasema ya kwamba pengine kikawaka nchini Tanzania ikiwa ataweza kutambulishwa rasmi katika klabu ya Yanga. Na mchezaji huyu ripoti zinaeleza kwamba amebakisha mkataba mwaka mmoja kuendelea kutumikia katika klabu ya ASEC Mimosas, na ripoti zinaendelea kusema kuwa Yanga tayari wameshaweza kununua mkataba huo wa mwaka mmoja ambao umeweza kusalia na dili limefikia 99%. Maana yake hapo ni 100. Yanga wameweza kupata saini ya mchezaji huyu hatari kweli kweli, kijana mdogo. Je, siri ni nini kuhusiana na namba 6 ambayo anaivaa mchezaji huyu mgongoni mwake na ni miongoni mwa namba ambayo anaipenda vilivyo? Namba 6. Mchezaji huyu namba 6 alianza kuitumia tangu yupo katika klabu ya So Arme, alikuwa akivaa namba 6. Ni miongoni mwa namba ambayo anaipenda kweli kweli, na baada ya kwenda katika klabu ya ASEC Mimosas aliendelea kutumia namba 6 ama namba 6 kama watu wengi ambavyo tunaifahamu. Mchezaji huyo aliendelea kuivaa namba 6, hakuishia hapo mpaka katika timu ya taifa ya Ivory Coast, kwa maana kwamba Ivory Coast National Football Team anavaa namba 6, kwa maana kwamba anacheza katika timu ya taifa ya Ivory Coast na akiendelea kuvaa namba 6. Kwa hivyo ni desturi yake kuvaa namba 6, yani huwezi ukapinga kuhusiana na yeye kuvaa namba 6. Ukimsajili tu kama hakuna mchezaji na namba 6, basi inabidi aivue ama inabidi abadilishwe namba, avae namba 6, ndiyo namba yake ambayo anaipenda na pengine ndiyo namba yake ya bahati. Mkali bwana Mohamed Zougrana, mtu ambaye anaipenda namba 6. Huyu anacheza nafasi ya kiungo na ni kijana mdogo ambaye uwezo wake ni mkubwa kweli kweli, na wadau wengi wanasema ya kwamba pengine akiweza kujiunga na mkali bwana Stephane Aziz Ki ambao walikuwa wakitengeneza vizuri pacha yao pale katika klabu ya ASEC Mimosas, basi Tanzania kutawaka, na klabu ya Yanga iko serious sana na dili hili, na muda wowote kuanzia sasa pengine wakaweza kumtambulisha mchezaji huyo ambaye kimsingi ameweza kupigwa promo kubwa kweli kweli, na Ally Kamwe alikuwa akisema ya kwamba namba 6 atakuwa ni hatari kweli kweli, na kutokana na rekodi hizi unaona kabisa namba 6 ambaye anamzungumzia Ally Kamwe ndiyo huyu huyu mwamba Mohamed Zougrana, mtu ambaye anapenda kuvaa jezi namba 6. Sasa watu wanajiuliza swali, ataweza kufikia kiwango cha mkali bwana Faisal Salum? Kwa sababu hapo awali Faisal ndo alikuwa akivaa jezi namba 6. Watu wanajiuliza, je, mwamba huyu ataweza kufikia kiwango cha Faisal Salum au ni Mkude ndo atavaa namba 6? Lakini mimi na uhakika kwa 100% ni Mohamed Zougrana ndiye atakayevaa jezi namba 6 katika klabu ya Yanga. Hakika klabu ya Yanga imeendelea kutikisa kweli kweli katika dirisha la usajili, na ikumbuke tu ya kwamba hapo awali kulikuwa kuna tetesi za Yanga kuweza kufungiwa kusajili kwa sababu walishindwa kuweza kumlipa pesa aliyekuwa kocha wao wa zamani Luc Eymael. Alikuwa akidai kiasi cha fedha milioni 337 za Kitanzania, ambapo akapeleka mashtaka yake FIFA na FIFA wakaweza kuipiga bani Yanga. Ni kweli Yanga aliweza kupigwa bani, lakini ripoti zinaeleza kwamba tayari Yanga waliweza kumlipa kocha huyo asilimia zaidi ya 80 na wameweza kuwasiliana na FIFA na kocha huyo ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kumlipa. Kwa hivyo kimebakia kiasi kidogo wamalizane naye, na FIFA walisema ya kwamba ikiwa Yanga wataweza kumalizana na kocha huyo basi mambo yataenda vizuri na watafunguliwa katika masuala mazima ya usajili. Ndiyo maana Yanga ameweza kufanya mambo hayo kwa haraka na wanaanza kushusha vyuma. Kinachobakia ni kuweza tu kutambulishwa kutokana na kuweza kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao waliwahitaji. Mchezaji kama Ranga Chivaviro ni miongoni mwa mchezaji ambao Yanga walimhitaji, lakini ameweza kuwatema. Amefuata daunono pale katika klabu ya Kaizer Chiefs, huko ndipo ambapo ametimukia Ranga Chivaviro. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondoka katika klabu ya Yanga, kwa hivyo wanaanza kutafuta mizizi mapema. Lakini huyu ndio namba 6 ama namba 6 ya Ally Kamwe. Mtazamaji, unaweza kaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.